Yes, mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, karibu tena katika ZOGO na langu jina ni Saidi Ramadhani, na siku ya leo niko na NUKTA M4L. Dhamira ya kukuletea ZOGO na watu wengi wana majibu na majibu walionao yanahitaji maswali. Wengi wenye maswali hawawezi kuuliza. Sasa mimi kwa niaba yao nauliza maswali yao. Na leo mimi na ndugu yangu Nukta tutazungumza kuhusu jambo moja ambalo watu wamekuwa wakitafuta majibu yake. Ni kwa nini kwa dunia ya sasa au kwa Tanzania ya sasa wanawake wanashindwa kueleweka? Women unpredictability in life and relationship, kutokueleweka kwa wanawake katika mahusiano na maisha ya kawaida. Man NUKTA M4L, welcome ZOGO na Nukta M4L.
Mambo vipi mzee? Yes man. Yes man.
Yeah. Kwa kumintroduce ndugu yangu NUKTA M4L, yeye ni mwanamuziki lakini pia ni mjasiriamali ambaye anatengeneza culture, ana design na viatu pia kwa kutumia nyuzi, lakini pia kutumia shanga, na anaenda mbali pia ana design chupa tofauti tofauti kwa ajili ya urembo.
Ndio.
So ukifika katika kituo chake utakutana tu na raga na music.
Yes. Ndio.
Like, what do you like that?
Reggae and raga asili yake inatoka katika visiwa vya Jamaica.
Yes.
Reggae ina historia kidogo, lakini naweza kaweka tu kwa ufupi.
Yeah.
Reggae inawakilisha mtu mweusi au Mwafrika kwa ujumla, sijui unaelewa.
Yes.
Ni mziki wa watu wa chini kabisa. Na ukija kwenye raga, raga ni mziki wa hype, unajua wanakuambia maskini anahitaji faraja nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo raga ni mziki ambao unatoa faraja nyingi sana kwa watu weusi, na ukienda katika sehemu za Amerika utagundua kwamba ume inspire watu wengi sana. Kwa hiyo nimekuwa nikiupenda kwa muda mrefu sana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah,
Na kulingana na nilichokianza kukintroduce mwanzo, wanawake kwa sasa hawaeleweki.
yeah. Ndio.
Wewe unalitazamaje hilo kwa upande wako?
Ni swala ambalo kwa kweli linasikitisha kwa sababu wanawake ni unajua, wanasema once you want to look at the society you look at the women, kwa sababu mwanamke ana represent ile jamii ambayo anaishi, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwa nini ana represent jamii? Kwa sababu mwanamke ndio mwangalizi mkuu wa familia.
Mm.
Unajua, kama unahitaji familia bora, basi unahitaji mwanamke ambaye yuko makini. Kwa hiyo ukija kuangalia kinachoendelea sasa, unakuta ni tofauti kabisa, kwa sababu wimbi la mitandao, mabadiliko ambayo yanatokea katika jamii yamechangia sana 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 kubadilisha tabia za wanawake.
Mm. Ndio.
Wanawake wengi wamekuwa sasa wanafuata kile ambacho wanakiona na si vile ambavyo tamaduni yao inataka waishi. Unajua, kwa sababu sisi Afrika tuna tamaduni na ni muhimu sana kuizingatia.
Yeah.
Unapofuata tamaduni ya mtu mwingine, maanake umekataa tamaduni yako, na mwisho wa siku inakuwa ni tatizo.
Yeah.
Yeah.
Wewe kitu gani ambacho unahisi unaweza kukiweka bayana kwamba wanawake wanakifuata tofauti na tamaduni za Mwafrika?
Kwa mfano unaweza kuona wanawake wengi sasa hivi wanapoteza pesa nyingi sana kwenye kuvaa mawigi.
Mm.
Sawa bwana.
Yes.
Zamani ilikuwepo, lakini sasa imefikia hatua ni kwamba sasa watu nywele zao hawazipendi. Unaona, mwanamke akiwa na nywele natural tu amesuka vizuri, twende kilioni, anaonekana hajapendeza.
Yeah.
Unaona bwana.
Yes.
Kwa hiyo sasa ile mentality inatokana na vitu kama hivyo, wanafuata vitu ambavyo wanaviona, unaona, lakini uhalisia ni kwamba huo sio uhalisia, huo sio uhalisia.
Mm. Yeah. Yeah, inanikumbusha katika nyimbo moja ya Professor Jay inaitwa Vijimambo.
Yeah,
Kila mtu wa situation anajifaa kuongea Kiingereza ili mradi asionekane boya.
yeah, sure.
So how do you take it? Wewe unamchukuliaje mwanamke ambaye anapenda pesa? Kwa sababu ndio kitu ambacho watu wengi wanalalamika kwa sasa kwamba wanawake wanapenda pesa sana kwa wanaume na wanaweza kujiingiza na mahusiano na mtu yoyote, mwanaume yoyote, kwa sababu tu ana pesa.
Yeah.
Kupenda pesa kwa sasa unaweza kusema ni kitu ambacho kiko very automatic.
Yeah.
Mwanamke kupenda pesa, anapenda pesa kwa sababu anaamini kwamba pesa ndio kila kitu, lakini kiuhalisia si kweli, sio, unaelewa? Lakini sasa tunaangalia mwanamke anapenda pesa, imekuwaje ameanza kupenda pesa kupita kiasi? Kwa sababu always we look at the source, chanzo ni nini?
Yeah.
Kwa mimi, kwa mawazo yangu, naona kosa kubwa ambalo limefanyika ni kwamba sisi wanaume ndio tumechangia. Sawa bwana. Wewe unaamini kwamba mwanamke hawezi kukupenda mpaka umpe pesa. Sawa bwana. Kwa hiyo unapomtongoza mwanamke leo, umechukua namba yake bwana, mambo vipi, poa, kakuomba hela. Hii ni ishara kwamba tayari wamezoeshwa, au sio bwana?
Yeah.
Lakini ingekuwa kama hatuna tamaduni hiyo, wasingefanya hivyo. Lakini sisi tumezoeshwa kuwahonga pesa.
Wanaume.
Sasa kuhonga ni nini? It's a bribery.
Bribing.
Unanunua penzi, si ndio bwana? Ina maana unatoa pesa ili upendwe. Na kwa sisi Tanzania sasa imeenda mbali sana, yani ni kwamba sasa hivi ni tatizo. Nikiwawakilisha wanaume wenzangu wengi wanaweza wakasema hicho kitu, yani ni tatizo.
Yeah. Yeah.
Unakuta mwanamke anaweza akawa anajiweza vizuri, ana kazi za kufanya, lakini mwisho wa siku bado ataomba pesa. Kwa hiyo nafikiri haijakaa vizuri, pia inamdhalilisha mwanamke kwa sababu unapokuwa unaonekana unaomba pesa, tayari umejishusha, ile hadhi ambayo mtu alikupa inashuka.
Yeah.
Unaona, sasa pale unakuwa kuna namna unakuwa kama umejitukana wewe na umemtukana yule mwanaume ambaye unamuomba pesa, kwa sababu lazima atareflect, atakumbuka, ah, kuna fulani pia aliomba pesa, lakini alikuwa mwanamke anayejiheshimu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe huyu naye inakuwaje? Anakuweka katika group ambalo huenda ikawa sio group lako.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, ndio ni kama ulivyosema, tumezungumzia kuhusu wanawake kupenda pesa, lakini wanaume ndio wanaopenda, wanaotoa pesa.
Yes. Ndio.
Wewe binafsi unamchukuliaje au unachukuliaje kitendo cha mwanamke kukuomba pesa?
Ndio.
What should be done instead?
Actually sio jambo zuri kabisa, yaani hasa sisi katika ambao tunaamini katika Rastafari, tunaamini hilo jambo halijakaa vizuri, kwa sababu we live as kings. Sisi katika Afrika yetu, katika Tanzania yetu, tukiwa kama wanaume, sisi ni wafalme. Unajua, mfalme siku zote huwa anajua kitu cha kufanya.
Yeah.
Unajua, ukienda ukimwambia mfalme bwana, hebu bwana mfalme nisaidie pesa, atashangaa. Umeelewa? Labda tu nitoe siri kwa wanawake ni kwamba kama ulikuwa na tabia hiyo unakosea. Mwanaume anajua nini anatakiwa afanye. Mwanaume usimwombe pesa, hata kama una shida, ni bora umweleze shida, atatafuta namna ya kukusaidia, lakini sio kwenda direct na kumwambia nahitaji pesa. I'll give you one of the fun stories. Mimi nilishakutana na msichana mmoja mzuri kwa kumwangalia.
Yeah. Yeah.
Unajua mimi nadili sana na customer wa kike, unaona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo katika wale wateja, kuna mteja mmoja akanivutia, akaona "Ah, msichana mbona mzuri na nini, sio bwana."
Yeah.
Sasa akasema "Ah, hebu ngoja nijaribu kufahamiana naye."
Okay.
Sawa bwana, dada ya zamani, naomba nisaidie hata namba ya simu.
Yeah.
Basi tukaongea siku ya kwanza, siku ya pili, na sio maongezi marefu, mambo vipi, mzima, unaendeleaje, vipi kazi, unaona.
Yeah. Yeah. Sina voice.
Siku moja asubuhi, tena asubuhi, imagine saa 2 anatumia message, naomba 5K.
Yeah. Mtu ameamka na mawazo yako, pataje maokoto, mtu anaomba maokoto.
Unaona, it's a disgrace. Yani kwa kweli nawasihi sana dada zangu, acheni hiyo tabia, kwa sababu kitu mnachofanya mnajidhalilisha nyinyi wenyewe. Yeah.
Yeah, but kama ulivyosema kwamba mwanaume ni mfalme na mfalme anajua wajibu wake.
Ndio, ndio.
Labda kwa sababu wakati mwingine mwanaume anashindwa kutekeleza wajibu wake, ndio maana wanawake wanaamua kuforce, kuamua kusema.
Ni sahihi. Unajua tofauti ni moja. Kuna umuhimu sasa wa wanawake wa Kiafrika kuanza kujiamini zaidi. Unajua, kwa miaka mingi sisi tumekuwa watu ambao Tunawaweka chini sana wanawake, hasa kwenye mambo ya kujishughulisha.
Yeah.
Unaweza kukuta mtu anaishi na mwanamke hataki afanye kazi.
Mm.
Unaona, sasa kama hafanyi kazi ataishi vipi? Kwa sababu we always need money when we seek for something.
Yeah.
Unaona, sasa nafikiri ni muda sasa waanze kuwa na imani ya kujishughulisha na waanze kuamini kwamba wanaweza kufanya kazi wakapata kipato chao na wakaishi vizuri kuliko kumtegemea mtu, kwa sababu unapomtegemea mtu huwezi jua, anaweza kawa hana, unaweza ukamwomba kitu akawa hana, afu ukasema ah, yule bwana anipendi bwana, kumbe hana.
Yeah.
Unaona, yeah.
Okay. Sawa, hapo kwenye kusema mtu hana kitu, labda mwanaume anatakiwa kuwa na namna fulani ya kuweza kumwambia, kumwelekeza mwanamke kwamba wakati huu hana. Mfano kama wewe mwanamke kama kuomba labda jambo au unaona kabisa kwamba there is something lakini mimi sina pesa, unawezaje kumapproach mwanamke wako kumwelezea situation ambayo uko nayo ya kifedha kulingana na tatizo ambalo liko mbele yenu ili akuelewe walau, sababu wakati mwingine kumwelekeza mtu inakuwa ngumu.
Kwangu mimi bora ni vizuri kusema kwenye nafsi yangu, huwezi kumwelezea kila mtu anavyohandle business, lakini mimi when it comes to love business
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
huwa napenda kuwa straight. Unaona, alafu sasa pia hii tuje sasa kwa wanaume, tuache yale mambo ya kujificha ficha, kujivimbisha vimbisha, kujifanya sisi watu ambao tuna pesa wakati hatuna.
Yeah. Yeah.
Sawa bwana Rasta, una pesa unaongea bwana, mimi sina pesa.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unasema una pesa, umeshajinadi tayari una pesa, unakuja kwenye relation inaonekana huna pesa.
Mm.
Unaona bwana, peche alone ni tatizo. Unaona, kwa hiyo kuna umuhimu pia sisi na sisi kuwa straight, kwa sababu tunawajenga tunawajenga, afu mwisho wa siku tunaonekana tofauti.
Yeah. Mm.
Sasa kama ulimwambia una pesa alafu huna, pale sasa ndio unapoanza kuonekana tofauti.
Yeah.
Yeah.
Unaonekana una maana.
Yeah.
So it's true that mwanaume anatakiwa kuwa mkweli.
Ukweli sisemi kwamba huwezi kudanganya.
Mm.
Kuna muda mtu anadanganya kwa sababu zake, lakini most of the time be straight, kwa sababu yule ni mtu ambaye uko naye, hata ukimdanganya atajua.
Okay. Mm. Atajua. Mm.
Unajua wanawake ni watu ambao wako very wise, kwanza wana power ya kuread emotional. Umeona eh?
Mm.
Zile emotional movement anajua kabisa huyu anasema ana pesa, lakini huyu anaonekana hana pesa.
Ana pesa.
Unaona, wana hicho kipaji. Mwanamke hata ukimdanganya anajua tu huyu ananidanganya.
Sure.
Yeah.
Yeah, labda NUCTA M4L kama utakuwa tayari unaweza kunitolea mistari yako fulani kwenye nyimbo yako inaitwa Abdalla
Yeah. Ah.
ya Abdalla Maelekezo. Mle umezungumzia sana kuhusu Abdalla, na mimi nilipoisikiliza ile nyimbo ni wazi kwamba unaizungumzia pesa.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuzungumzia pesa?
Abdalla ni neno ambalo linasimama baada ya pesa na Maelekezo ni jina la mwisho la Abdalla.
Mm.
Kwa hiyo mle nimemtaja kama nimempersonalize, nimemfanya kama character Abdalla Maelekezo. Kwa nini nimemwongelea kama mtu? Nimemwongelea kama mtu kwa sababu ukiangalia pesa unagundua ni kama rafiki ambaye tunamhitaji.
Yeah.
Umeona, mara nyingi, alafu kuna muda rafiki anatukataa. Unamhitaji rafiki, alafu rafiki anakuambia hapana, wewe bwana mvivu. Umeona bwana, yaani kuna namna pesa inahitaji discipline, kuna namna pesa inahitaji ukarimu nayo, utaratibu wa kuitunza vizuri.
Yeah.
Unaona bwana, ndio maana yeah, labda naweza nikakupa kama line za Manega D Dula Abdalla bin Maelekezo, akionekana ni zaidi kutoa maelezo na show love mwanangu, lakini taki hizo.
Mm. Yeah. Unamuonesha love lakini hataki.
Yeah, and I'm show love lakini hataki hizo.
Okay.
Yeah. It's a very nice song.
Yeah, na ikubali of course.
Soon tu nitaiweka YouTube kwa tusije tukamaliza hapa laza yote, lakini ni nyimbo nzuri sana kwa wale ambao watabahatika kusikiliza, watajua nguvu ya pesa, watajua kwamba pesa ni rafiki ambaye anahitaji loyalty, anahitaji uaminifu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes ma'am.
Mm. Yeah. Sasa kitu kama hicho kweli mtu anaweza kuwa anakitoa kiholela holela.
Yeah.
Kivipi?
Ya, namaanisha ni kwa mfano kitu kama hicho, alafu unakutana na mtu tu leo, kesho, alafu anakuomba.
Ah, yeah, absolutely. Hiyo ni mbaya sana kwa sababu you don't respect it. Sasa imagine kama huyu anakuomba 5K, huyu anakuomba 10K, huyu anakuomba 20K. In the end you'll be broke.
Yeah.
Utakuwa huna kitu sasa.
What are you trying to say? For a man, should he have only one woman to handle?
Of course, sio usiseme one woman kwa sababu sisi ni Waafrika. Kumbuke hiyo, inategemea umesimamia misingi gani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba do what you can afford. Kama una mpenzi mmoja, maana yake uwezo wako uko hapo. Unaona, kuna watu wanaweza kuwa na wapenzi watatu, lakini ni official ni wapenzi watatu.
Yeah.
Unaona, sio kawa unarukaruka ukasema bwana, mimi nina wapenzi wawili au watatu, kumbe wewe Mr. Hit and Run, inakuwa sio sawa.
Yeah. Kwa mwanaume kuwa na wapenzi wengi ni chanzo ambacho kinapelekea pesa yake isitunzike.
Yeah, that's very true. That's very true. Huo ni ukweli kabisa ambao haupingiki kabisa, kwa sababu mwisho wa siku wanawake wana mahitaji, unajua, na ipo hivyo hata kwenye vitabu kwamba we have to be responsible, kwa sababu wale ni watu very special, mtu ambaye atakuangalizia familia na nini na nini.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna namna, lazima muendo. Yeah.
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 So asante sana Maniga Nukta ML Rasta.
Respect sana, respect sana.
Nukta M4L ameishia mambo mengi hususani katika swala zima la pesa. Amezungumzia pesa, lakini ameelekeza kuhusu nyimbo yake. Kama nilivyosema, this man is singer songwriter na ni msanii ambaye binafsi anamkubali na naona kwamba kuna kitu kikubwa sana kulingana na muziki wake anaofanya. Naweza kusema kwamba amesihi vitu ambavyo amevisihi ni kwamba mwanaume uwe responsible to your woman, lakini pia mwanamke usiweke pesa mbele kwenye mahusiano. Rasta, labda ungeshare na mimi zaidi kidogo. Nyie Rasta mnachukuliaje mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke ukilinganisha na kuiweka pesa mbele?
Yeah.
Katika mahusiano.
Kwanza naweza nikakwambia kitu kimoja. Love is a very special thing. Unajua, ukitaka kujua kwa nini mapenzi ni kitu cha muhimu, mapenzi ni kitu private. Unajua, yani ni kama vile unavyoitunza boksa yako, ndivyo jinsi mapenzi yalivyo. Kwa hiyo si kitu ambacho unaweza ukakifanya nacho mzaha. Kwa hiyo katika Rasta sisi tunachukulia kwamba love it's a gift, it's a blessing, na ni blessing ambayo huwezi kuinunua, you can't buy. Unajua, kama unampenda rafiki, rafiki atathamini ule upendo kuliko ambavyo ungempa pesa, kwa sababu pesa unaweza ukampa akakushangilia. Unajua hawa wanaitwa chawa wa blue hawa, kuna chawa wa njano, wa blue.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu anakushangilia kwa sababu umempa pesa, unaelewa. Lakini kwa sisi Rasta upendo ni kitu ambacho ni cha thamani sana. It's not about material thing, kwa sababu material hizi ni vitu ambavyo vipo tu, unaona bwana, lakini upendo unasimama. Ukiwa na upendo, upendo ni tiba, it's a healing. Upendo ni kitu ambacho hakiozi, ni kitu ambacho kinaendelea kukua. Yaani ukimpenda mtu leo, basi yeye atakupenda zaidi kesho. Unaona, yaani mapenzi huwa yanaongezeka. Kwa hiyo sasa kija kwenye swala la wanawake, unapompenda mwanamke katika Rasta, it's not about that thing, unajua, it's not about jigi jigi shagging.
No. Yeah. Yeah, okay.
Sawa bana, ni ile ni moment, unajua.
Yeah.
Sasa tunakuja kwenye ile love relationship, ni kama rafiki, unajua, yani she has to feel like a friend. Unajua, unaweza ukamiss rafiki kuliko unavyomiss mpenzi wako. Kuna baadhi ya couple ziko hivyo, yaani mtu kumiss mpenzi wake kwamba labda amemiss tu kitu fulani, lakini sio kama amemiss, yani anaweza kuwa yuko mbali na yeah, she should be here with me.
Yeah. Commit. Have him around.
Sasa utamiss vipi kama hamna upendo? Kwa hiyo ni very sensitive, very sensitive, yeah.
Yeah. Hasa mtu akiwa anaomba hela, to meet someone like that who pokes, who makes your pocket empty, very hard.
Ukisema hivyo itakuwa sio kweli, kwa sababu the pain of giving is the Receiving. Sijui unanielewa?
Aha.
Yaani kwenye upendo, upendo maanake siri kubwa katika upendo ni kutoa. Unajua, lazima uwe mtu wa kutoa. Yaani ili upendo lazima upende. Sijui unaelewa?
Ili upendwe lazima upende.
Ya, yaani sio ukategemea kwamba utapendwa wakati wewe hujapenda. Umeona bwana?
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah. So what can you, unaweza kumalizia kitu gani katika yote ambayo tumezungumza ambacho yani hujakisema kulingana na mazungumzo yetu?
Mimi kikubwa labda naweza nikasema tu kwa watoto wa kike, mkumbuke kwamba nyinyi ndio mnatawala dunia, nyinyi ndio mnaendesha familia, familia zote ambazo zipo Tanzania nyinyi ndio mnaendesha. Tabia mbovu ambazo tunaziona ndani ya jamii, nyinyi ndio mna mchango wa 80%. Kwa hiyo lazima mjifunze kubadilika na lazima mwanze kujishughulisha pia. Kwa hiyo tafuta kila namna ya kumshawishi mtu ambaye unaishi naye asikuache tu ukae, kwa sababu mwisho wa siku ndio inaleta shida. Yeah, hicho naweza kusema.
Oh, thank you sana my Nukta. Mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai umejifunza mengi sana kutoka kwa Nukta M4L katika haya yote ambayo amesema. Mimi sina la kuongezea kabisa. Usisahau Yes.
Labda tu cha mwisho kabisa, samahani, msisahau jamani kusubscribe pia katika channel yangu inaenda kwa jina la Nukta M4L.
Okay.
Ni channel ambayo bado haijawekwa vitu vingi, lakini itakuwa na vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo ingia pale na uwe moja subscribers. Trust me, I have the good music. Yeah.
Yeah. Oh, subscribe katika channel zetu wazee.
Yeah, man.
Hatuna kitu kingine cha kufanya. We need you in our life and we know that without your subscriber, without you subscribing, bila wewe kusubscribe kwa Waswahili wenzangu, hii vitu ambavyo tunavifanya haviwezi kuendelea.
Kabisa haiwezekani.
Sina la ziada, langu jina ni Said Ramadhani, The Walking Bridge. Bye bye.
Mm.